Kushuhudia matendo makuu. Akupe Shina
Wakapima vitu vingine, mara wakaniambia nina malaria, nina typhoid na UTI. Lakini ile hali ya moyo na upande huu wa mgongo vikawa ni kama kuna kitu kinavibadiliza kushikana pamoja. Nimeendelea navyo hivyo, kwa siku ya leo baada ya kuingia kwenye maombi nimehisi kama ni kitu kimeng'olewa, yani kimeng'olewa na kuondolewa kabisa. Kwa sasa hivi nina uwezo hata wa kufanya chochote, nitainama, nitafanya kila kitu. Na nilivyokuwa nikiendelea kuomba, nilivyosikia huku maumivu yameisha, nikasikia sehemu za kukalia panauma kwa kasi sana. Lakini nilivyoendelea kuzidi kuomba, saizi sisikii kitu chochote. Nilikuwa nasikia uzito, lakini saizi nasikia mwepesi. Namshukuru Mungu sana, naishukuru madhabahu, namshukuru Baba. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Mimi huwa nasumbuliwa na mgongo. Huwa wakati mwingine unaweza ukafululiza ndani ya wiki 2. Wakati mwingine nategemea, nadhani labda ni kazi ninazozifanya kwa sababu ni kazi nzito, ni ngumu za kuchuchumaa. Lakini nikasema mbona huwa hii hali inaisha alafu inajirudia tena. Nikasema haya yanaweza ikawa ni mashambulizi. Wakati baba amekuja kutuombea hapa, Bwana Yesu asifiwe. Yaani nimejawa na nguvu haijawahi tokea. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nasikia kuna kitu hapa kwenye uti wa mgongo kanafanya ta. Mpaka sasa hivi yani hata nikichuchumaa yani siwezi kusikia ule uti wa mgongo unawakaga sana, nahisi labda na mezaga vidonge vya UTI, naenda napima wanasema ni UTI, lakini kwa leo na hakika nimepata uponyaji. Mbarikiwe.
Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuja madhabahuni, sikujua ni nini hasa kilikuwa kikubwa, lakini nilikuwa nina moyo wa shukrani tu, kuna mambo Mungu amefanya, kwa hiyo nikasema acha nikaombe kwa ajili ya shukrani mbele za Mungu. Sasa nimeendelea kuabudu nikiwa pale na kuomba, nikaona mtoto anakuja ananilazimisha, ananivuta, kwa hiyo nikaona ni kama ananitoa kwenye mpango. Lakini nafikiri ilikuwa ndio kusudi la Mungu nije madhabahuni ili anihudumie kisahihi. Nimekuja madhabahuni hapa nikiona nguvu kubwa sana ya Mungu ikiwa imewafunika watu, lakini mimi pia nikiwa nimewekewa ulinzi mahali pote. Sasa sijui kama iliendelea kwa watu wengine, lakini hivyo mimi ndio nilivyoona. Na katikati ya yote ambayo nilikuwa na shukrani mbele za Mungu, ni ukweli kwamba Mungu alikuwa ananihudumia mwenyewe na sitayashirikisha kanisa, lakini namshukuru Mungu kwa sababu nimemwona Mungu akiwepo hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa kweli nina kila sababu ya kumshukuru Mungu. Ninambariki sana Mungu, ninashindwa hata namna ya kuelezea. Yaani ninamshukuru sana Mungu. Ni Baba amesema tuelezee kiufupi, nilikuwa na nitangia zamani huwa kiuno kinaniuma sana. Yaani kuna muda unafika hata kama yani kufanya kazi za nyumbani hivi inakuwa inanipa tabu. Lakini wakati tumemaliza hapa tuliporudi ukasema tulivyoenda tuliporudi kukaa bado ukasema kanisa lisimame. Uliposema nguvu za Mungu zimeshuka, niona kama kuna kitu yani kimenivaa hivi nguvu, alafu yani kama vile ni mtu sasa amepita ameshika au kama yani anang'oa. Yaani niliona nguvu kubwa mpaka ilibidi niiname na kushika tumbo sana, ile kama kitu kinatoka nasikia kama maumivu makali. Lakini baada ya hapo nikajisikia vizuri na nguvu ya Mungu ikawa ni kubwa.
Ninambariki sana Mungu kwa
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru kwanza Baba kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Yaani Mungu nayemtumikia ni Mungu wa kweli kabisa. Kama ulivyosema kwamba ulivyokuwa unaomba unasema kwamba kuna sehemu yoyote ile bado yaani unaweza kuwa unasikia maumivu au mgongo au tumbo au nini. Lakini mimi nilikuwa na shida, yaani na muda mrefu huwa nina shida ya kuumwa meno. Lakini sasa nikasikia sauti inasema, wewe si unaumwa meno? Wewe amini kama hayo meno yatapona. Namshukuru Mungu, yaani baada ya kuomba pale tukawa tumekaa, nikawa sasa nagusagusa kwa ulimi, nikasikia meno yamekuwa magumu kweli. Namshukuru sana Mungu na Mungu akubariki.
Yalikuwa yanauma. Yaani ukiwa ndani ya ibada kabla ya maombezi meno yalikuwa yanauma.
Amna alikuwa ya ume, lakini saa yeye huwa yanaumaga alafu yanatulia, yani yanapotezaga alafu tena yanakuja kuibuka yanafanyeje. Baada ile ilikuwa nikitaka kusikia kwamba hili jino linaniuma bado nina maumivu ya jino, kwanza nasikilizia kwa ulimi. Sasa yani niko tu tunaomba, nasema kwamba kuna sehemu yote ile utakapokuwa unaumwa, nikasikia sauti inasema kwamba wewe si unaumwa meno. Na mimi nikawa nimeamini kwamba nikasema na mimi hapa naenda kupona meno. Sasa baada ya pale pale tu huwa tumekaa sasa ile na nini nazungushia ulimi nasema kwamba hebu angalia labda kuna sehemu umefanyeje. Kuna jinsi fulani Mungu amekuponya. Yaani nikawa nazungushia ulimi kama kawaida yangu. Nikawa nasikia meno yamekuwa magumu kila sehemu, nasikia hakuna maumivu yoyote. Mungu akubariki sana.
Amen. Sifa kwa Bwana.